Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Basi Madaraka hoye! Basi kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Lang'ata kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Sawa sawa. Leo mimi nimefika hapa na mbunge wetu Bwana Jalash, na tumekubaliana ya kwamba hii college, mimi nilifika hapa kama miaka 3 iliyopita na nilikuja kuanzisha ujenzi wa college hii. Mimi nafurahi ya kwamba leo tunakuja hapa kuifungua rasmi ili tupatie vijana wa Lang'ata, vijana wa Kenya, vijana wa Nairobi nafasi ya kujifunza hapa ufundi, teknolojia, taaluma zingine zote, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Mimi nataka niwaambie hivi, huyu mbunge wenu Mheshimiwa Jalash vile amepanga mambo hapa, mimi nimekuja kufungua hii college na mimi nataka niwahakikishie, nimekuja na principal secretary wa mambo ya TVET. Hii college inahitaji equipment, na mimi nataka niwahakikishie hiyo equipment kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumewapatia equipment ya milioni 70 kwa hii college yenu, ndio vijana wa hapa waweze kufanya training, waweze kupata taaluma, waweze kupata masomo ya teknolojia na taaluma zingine, ndio watusaidie kuchangia kupeleka Kenya mbele. Sawa sawa jameni, sawa sawa. Jambo la pili, mwalimu mkuu wa shule hii amenieleza ya kwamba tunahitaji madarasa hapa, ati madarasa ni kidogo. Sawa sawa, sikizeni watu wa Lang'ata. Ananiambia tunahitaji madarasa 8, na hiyo madarasa 8 itagharimu karibu shilingi milioni 15. Sasa mimi namtangazia Bwana Jalash, mimi nitatoa milioni 15 tujenge madarasa ya TVET ya hapa Lang'ata. Na ni kwa sababu mimi nataka vijana wa Lang'ata na vijana wa Nairobi. Hapa tunahitaji vijana karibu 2,000 watakaofanya training ndio wachangie katika mambo ya ujenzi Kenya hii, na hata wale tunawapangia waende kazi majuu kule Ulaya pia wawe wamefanyiwa training na wako na certificate ya sawasawa, ndio vijana wetu wa Kenya waweze kupata ajira, tuondoe umaskini, tuzalishe uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Mumenielewa? Jambo la tatu, mimi nimefika hapa leo kuanzisha program ya affordable housing hapa Lang'ata. Mnajua pale Soweto tumejenga nyumba 4,000 inaendelea kukamilika. Leo nimeanzisha nyumba zingine 15,000. Tunahitaji vijana zaidi ya 7,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Lang'ata, mko tayari kwa kazi ama mko tayari? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Lang'ata? Vijana hoye! Vijana hoye! Mko tayari ama mko tayari bwana? Mko tayari? Sasa leo na nimemwambia contractor hiyo affordable housing, vijana watakaofanya kazi pale ni vijana wa Lang'ata kwanza. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa sababu mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba pale tuko na slum Nairobi, tuondoe slum, tuweke affordable housing na wananchi wapate kwa bei ya sawasawa, Ndio kila mmoja wetu tujihisi ya kwamba tuko katika taifa ambayo tunajivunia. Jambo la tatu, Lang'ata hoye! Mimi nilianzisha mradi mkubwa Jumatatu. Nataka vijana wa Lang'ata munisikize kwa makini. Tulianzisha mradi mkubwa ambayo itatukarimu sisi bilioni 60 ya kusafisha Nairobi hii, kuondoa maji taka, kuondoa solid waste, kujenga sewage system kilomita 60, kudeepen Nairobi River, kuexpand Nairobi River na kujenga nyumba 50,000 mpya. Tunahitaji vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Lang'ata, muko tayari kwa hiyo kazi ama hamko tayari? Vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Nasikizeni vijana wa Lang'ata, nataka mnisikize vizuri. Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume bwana. Ala, kwani unafikiri kazi itakuja kukutafuta nyumbani? Si lazima ujitume? Mutajituma Lang'ata, mutajituma? Hebu nione wala anasema utajituma kwa hiyo kibarua. Lazima ujitume, sawa sawa. Jambo la nne, mimi najua ya kwamba hii Lang'ata imekuwa na matatizo ya maji kwa muda mrefu, na ndio nimesema leo ile Northern Collector Tunnel sasa tumekamilisha. Maji zaidi 140 billion liters inakuja Nairobi. Tumejenga mfereji kutoka kule Kabete, tumefukisha mpaka kule Karen, na sasa tumeteremsha inakuja hapa Lang'ata. Sasa maji itapatikana, na wiki ijayo ama wiki inayofuata, kwa mapenzi ya Mungu, nitaenda pale kuianzisha hiyo mradi, ndio maji zaidi ipatikane Nairobi, Nairobi iwe ni mahali pana usafi. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Kanairo? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nairobi, lakini wacha niwaulize Nairobi, Lang'ata, sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hustler, alafu mkasema survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Eh? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi mnataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Eh? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hustler, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway, sawa tu, tuendelee. Ama mnasemaje bwana? Sasa mimi nawauliza. Eh? Mimi nawauliza. Mnasema tuungane. Nyinyi mnajua mimi nimesema na nimekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And I must say this for the record, that there is no community in Kenya that is visiting, and there is no community in Kenya that has been invited, and there is no community in Kenya that is a refugee. All communities in Kenya are in Kenya by God's design. And it is my responsibility and my duty as the leader in Kenya to work with all leaders, patriotic leaders. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. And I want to tell other leaders Let us join forces. All Kenyans, let us be patriotic to our nation. Let us work together, not for the benefit of leaders, not for purposes of elections, but for purposes of the transformation, the progress of our nation. Together, we can make sure that we have adequate food, transform our agriculture, have enough food for the citizens of the Republic of Kenya, and get rid of the shame of hunger in Kenya. Together, we can grow our economy. We can expand our infrastructure so that more young people can get jobs in Kenya and they can contribute meaningfully to the development of our nation. That we can have more to export, that we can have more to build our affordable housing program, our UHC program, so that every citizen can have an opportunity to be treated and the cost of treatment is met by an insurance cover that is paid for by the government of Kenya and that is contributed by those who can afford, so that we can have a nation that all of us can be proud of. Jameni, watu wa Lang'ata, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane, tushirikiane, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe migawanyiko, tusimame pamoja ndio Kenya iweze kusonga mbele. Lang'ata, mnakubaliana na mimi jameni? Hebu nione Lang'ata wale wanasema tunakubaliana twende barabara hiyo. Basi mimi nawapenda sana. Mimi niko area, nawaheshimu, nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu, na hiyo kazi mmesema tutapangana na nyinyi.